Bwana. Haya. Ehe. Usichekeleshe bwana, umetoka wapi?
Mimi ndio utafuta michango.
Hiyo michango ya shughuli imepotea mpaka uitafute.
Sasa naenda kualika watu birthday yangu nategemea inaendaje?
Jamani, wewe si nimekukataza masuala ya birthday kwenye nyumba yangu. Sitaki ufanye birthday, unatakiwa ukae ndani. Mimi sasa narudi na kutafuta huko mashariki, magharibi, haupo. Alafu unakuja hapo unajichekelesha vile kama mwanadanga. Yaani wewe unathamini birthday kushinda mume wako.
Kwa hiyo mimi nikaenda nimesikia TV. Kwa hiyo nikasema mimi kwenda kunanaga kwa sababu mimi nina shughuli kwa sababu utafuta baadaye nikaenda kupikia ndani. Hiyo shughuli nafanyaje?
Mwanamke anazungumza nini huyu jamani huyu? Mimi nakula nini?
Si utaenda kununua chips.
Chips. Wewe si una ndoa wewe? Mimi nataka unipikie. Masharti ya ndoa unipikie. Nataka maji maji, masokolo mabinyo nile.
Kwa hiyo unaweza kula. Wewe unaweza kula tunaenda shughuli tuchanganye hivi.
Wewe mama wewe. Hiyo birthday hakuna humo ndani humo. Nakwambia kabisa sitaki kusikia neno birthday. Na hiyo michango yako unajifanya unaichanga.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Unajua mkoche bana? Kuna vitu vingine tunaweza kufumbia macho lakini lazima useme.
Kama kipi sasa?
Yule mbwa wenu hajatulia.
Akufanya nini?
Maana akiamka tu.
Naam.
Ile jioni ikiingia tuseme, maana sio kiamka, maana jioni ndio tuseme kama kaamka yule bwana. Basi ile akiamka tu hiyo jioni yupo pale nyumbani. Na pale nyumbani yule mbwa jike ana mbwa mwenzie ndo mumewe. Sasa yule mume amenilalamikia. Nimekaa nao nikaona kwa nini bwana leo asubuhi amenikumbushia, nikaona ngoja nikwambie. Mwambie bwana asije pale.
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Huyu kama mbwa wangu, kama mbwa kukaa naye chini kufanya naye discussion, kuzungumza naye sijawahi. Lakini kila siku ya Mungu mimi nashangaa ruti za kutoka pale nyumbani haziishi. Anasahau mpaka kulinda pale, anaenda kwenye kumbe anakuja kumfuata mbwa wako
Anakuja. Alafu mimi nahangaika huko kutafuta chakula naweka pale naye anakuja anapiga.
Sasa hajui kama mke wa mtu yule.
Mke wa mtu sumu. Kwa nini msimtafutie mbwa jike?
Nani sasa?
Si huyo mbwa wenu?
Sasa yeye mimi kwanza kuniaga ni yake. Hiyo ndio jambo baya na yule mbwa. Mimi kuniaga ni yake. Sasa kwanza unavyoniambia taarifa kama amekuja kwako ndio mimi nashangaa. Yaani yule mbwa ana akili kabisa. Mimi nikimfukuza pale atamlaumu nani? Atapata wapi hifadhi sehemu nyingine?
Ongea naye vizuri. Kwanza kwenu alindi.
Sasa kwa nini usimwambie asubuhi yote unakuja kule au usiku wote kwa nini unakuja huko?
Wewe mwache.
Eh?
Wewe mwache. Yupo siku yake. Unajua yule jamaa kila siku anakaa pole. Ila siku akija akiamua, atarudi hana mguu.
Yule kweli muuni yule mbwa. Yule mbwa muuni. Mimi cha kufanya yule sasa hivi au tuwaozeshe labda. Undugu zidi kukomaa.
Tunawafungishaje ndoa sasa? Wakati pale kuna mume wa mtu.
Wapime basi HIV. Yule ana mume kumbe.
Mume wa mbwa.
Sasa wewe unavunja undugu ili ndugu endelee, watu waozeshe wale ili na wewe undugu uendelee. Mbwa fala sana. Anakuja kuniletea malazi ndani mimi mule.
Sio kule malazi, hata huko nyumbani atakuja pia ataleta malazi. Kwa sababu yeye ndo anamletea yule mwanamke. Mwanamke anampa yule dume. Unafikiri kuna nini tena baadaye? Sinaanza kugharamika tu.
Bwana tuachane nao bwana. Kila mtu na maisha yake. Mtu ushamkanya kama elewa, anasema sio sikia la mkuu vunjika guu.
Ndio maana.
Na asiofunzwa na ulimwengu atafunzwa na mama yake. Sasa wewe muache, na pale wazazi wake washafariki muda tu. Mimi nakaa naye tu kama mtoto yatima pale. Sasa bwana wewe bwana mkubwa bwana, tuachane na mambo haya ya msingi haya. Tuingie mambo ya msingi zaidi. Kuna mambo kidogo umenishangaza.
Mambo gani?
Shemeji amekuja nyumbani kunialika mimi kwenye shughuli. Bwana mimi nakualika kwenye shughuli. Kaja kuleta pale habari ya mwaliko na nini, lakini anachosikitika zaidi kwa wewe unamkataza asifanye birthday.
Hivi nikwambie kitu kimoja. Birthday nayo ni shughuli.
Ni shughuli husika ile.
Hivi ukae kuweka vikao sijui nini kamati kwa ajili ya birthday. Birthday ni shughuli.
Ni mtu anasherehekea siku yake yeye ya kuzaliwa yeye binafsi.
Siku ya kuzaliwa ni moja tu, ile ile ambayo unazaliwa. Hizi nyingine huko ni mapambo.
Kwa hiyo hutaki mke wako afanye shughuli.
Sitaki afanye shughuli. Yaani siku imekuwa kama fashion, kitu kidogo birthday. Kitu kidogo birthday hakuna. Kuna mtu mmoja mambo ya birthday akapigwa maji mpaka kafa, ameingia pwani amechanganyika na ubongo.
Amekufa?
Maji yameingia kwenye ubongo.
Kweli?
Ndio hivyo. Alafu birthday nyingine zinakuwa kama mitaji. Au unaweza kufanya birthday. Yaani birthday ni kitu kidogo. Lakini mtu akifanya kama harusi, kitu kikubwa kinagharamika hivi. Mke wangu ameanza kuniambia sasa birthday zangu. Hivyo vitu anavyovitaji.
Sasa nikwambie kitu rafiki yangu.
Wewe fanya ile birthday kwa sababu utakuja wewe utapata vitu vingi vya thamani. Yaani watu wengi watakuja, mashoga zake, mama zake wakubwa, dada zake, marafiki watakuja watamchangia pesa nyingi yule. Wewe ndugu yangu utakuja kujenga magorofa, mimi nakwambia.
Sasa wewe wakati unazungumzia hiyo michango, mke wangu leo akichangiwa na kesho mwingine atafanya birthday naye atatakiwa achangiwe. Yaani imekuwa kama upwatu.
Ah, sasa wewe ukifanya mara nyingi na wewe unapiga kwa mwaka unapiga birthday mara 4. Mwaka huu mmoja nyewe mnaingiza kipato tu. Wewe.
Hata ukifanya mara nne mwenzao anafanya mara 10.
Kwa hiyo hutaki.
Ah, mimi sitaki masuala ya birthday. Sitaki. Ngoja nikwambie, shughuli yoyote ni zile ambazo zimewekwa ni siku hizi tatu. Pale unapozaliwa. Unaona bwana, kwenye harusi na kusubiri shughuli ya kifo.
Ila wewe unamkosea sana mke wako. Mimi nakwambia bwana, unamkosea sana mke wako kisha.
Nakwambia mimi namkosea.
Yeye kaniambia unamkosea mke wako.
Ah, wewe unacheza.
Wewe unatakiwa umsaidie mwenzako bwana, birthday leo unakaa unaingiza.
Mimi sina mtoa hela, mimi sitaki. Unaona kwa nini unang'ang'ania mwanangu birthday afanyiwe wewe? Mbona kwa na nyota za kike? Maka watoto wa kike ndio wao wanapenda sana birthday.
Asante sana.
Naona kwa kama mke wangu bwana.
Nakosea, mimi nakwambia.
Wewe unajua leo utakuwa na nyota ya kike. Kwa sababu mwanaume yote ambaye anapenda birthday hizo ni nyota za kike.
Unanitusi nini?
Nini?
Unanitusi nini?
Sawa.
Endelea mwili wangu.
Yaani unang'ang'ania birthday mtoto wa kiume. Sijategemea kabisa. Ase. Birthday kwako hamna.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Oje yenyewe. Amina. Amina.
Happy birthday to you.
Amina nyoa. Amina.
Want to wish the best to you. So wish day, wash day, what you say birthday. Happy birthday to you.
Shoga, hata mmuno. Shoga mkono ndio kama kuna starehe. Huko kuna kelele ndio maana nikanyamaza kimya. Unajua sasa kwanza nakuja sana ndo kuondoka. Hata mmuno shoga yangu. Hatari. Shoga siku safi. Umeanza. Haya. Kwa ndio za kuwasikia. Shoga, nimekuja nyumbani kwako sija kukuta. Nikaona hata haijalishi. Namba yake nayo. Shoga yangu simu. Ukiona simu basi ni shida na wewe. Maana nikuja nyumbani kwako sijakukuta. Nikaona hapa ngoja niende yangu. Na shida na wewe shoga yangu. Shoga yangu na shughuli. Na shughuli pambe. Hatari. Usilia shughuli ya nani? Ya kwangu. Ni siku yangu ya kuzaliwa mimi. Nafanya. Jamani, mambo ya kudamsha. Hatari, mambo ya kudamsha. Vipi? Niliyochangia nataka mchango mimi. Shoga usijali. Shoga yangu ndio kama hivi. Nina shughuli ndio hiyo hapo tunaelekea. Shoga usijali. Wewe upo shoga watu wawili 50. Mtu mmoja 30,000. Upo hivi nipo. Haya, unachukua wapi? Kuja peke yangu shoga yangu hata haiwezekani. Mimi lazima nije na yule bwana shoga yangu nimweke zangu hapa. Kwa hiyo nataka kadi za watu hao wawili. 50,000 ya shoga yangu. Sitaitoa na zawadi. Uko jipange shoga. Ni kwenye shughuli za watu. Kwenye harusi zako mimi nikupikie. Tena kabati ambayo nyumbani kwangu sina. Mimi nataka nitakitoa kizidi. Uko nyanya. Shoga yangu mimi siamini. 50,000 hiyo ni
Shoga yangu naelewa mama, nakumbuka fadhila, lazima nije kukutunza pale. Hatari. Sasa sikiza nikwambie, mimi sina hata cha kuweka hapa. Haya, shoga yangu nenda wasalimie simu, kumbe nimekusababisha upige simu. Hapa ndo rafiki yangu hapa mtaani nayekutegemea kwa shughuli zote. Wewe kwa mineno mimi naondoka. Ya lazima nije. Shoga yangu hamna shida, karibu tena shoga. Haya bwana, msalimie shemeji shoga. Baadaye. Haya.